Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine. Na leo ninatamani sana kuzungumza na wanawake na mabinti, na somo letu lina title inayosema kukosea hakumfanyi Mungu asikutumie. Wakati mwingine kwenye maisha tunapitia mazingira ambayo tunajikuta tumekosea kwa namna moja au nyingine, na kwa sababu tumekosea, kuna namna jamii wakati mwingine zinatuchukulia na kutuona kwamba labda hatufai, labda hakuna jema ambalo linaweza likazalika kwetu. Wakati mwingine tunaonekana labda hatuwezi kumtumikia tena Mungu tena. Hata inawezekana kuna maneno tumenenewa, na kwa sababu ya hayo maneno tumejiona kama hatufai tena, na kwa sababu hiyo wengine tumekaa kwenye hayo maneno, wengine tumechagua kukaa kwenye kutokufaa, kukaa kwenye eneo la kujiona kwamba hakuna tena jema ambalo linaweza kuzalika kwetu. Na ukisoma maandiko kitabu cha Yohana sura ya 4, kuna habari ya yule mwanamke Msamaria ambaye alikutana na Yesu pale kwenye kisima. Na ukiangalia sura ya 14 mstari wa 16 mpaka 18, maandiko yanasema Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume, kwa maana umekuwa na wanaume watano, naye uliye naye sasa siye wako, hapo umesema kweli. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, Yesu anazungumza na huyu mwanamke, anamwambia umekuwa na wanaume watano na hata uliye naye sasa si wa kwako. Ina maana anamzungumzia wa sita. Kwa hiyo unaona huyu mwanamke alikuwa na wanaume sita tofauti. Ni mwanamke ambaye kwa namna ya kawaida kwenye jamii alikuwa ni mwanamke ambaye inawezekana jamii ilishamdharau, jamii ilishamuona hafai, jamii ilishamuona hastahili. Na kwa namna za kibinadamu inawezekana watu walishamcholea mipaka kwamba kuna vitu haviwezekani tena kuzalika kwake au kufanyika na yeye. Lakini tunaona mwanamke huyu huyu, ukiendelea kusoma kwenye mstari wa 28, maandiko yanasema basi yule mwanamke akauchukua mtungi wake akaenda zake mjini akawaambia watu. Japokuwa tunamwona huyu mwanamke alikuwa na makosa sana kwenye jamii. Kwa namna za kibinadamu alikuwa ni mwanamke ambaye hatuoni kama anaweza akawa hata na ujasiri wa kutoka akaihubiri Injili au akasema kwa habari za Mungu, kwa sababu kuna makosa mengine tukishayafanya kwenye jamii, hata kuna vitu tukivisema au tukimhubiri Mungu, tukiongea kwa habari ya Kristo, hakuna namna watu watatusikiliza, kwa sababu sisi wenyewe kwanza tumekosea. Tukijiangalia hatustahili, hatufai. Sasa ni namna gani tunaweza tukatoka na kuongea kwa habari ya Kristo na watu wakatusikiliza? Lakini kitu kimoja huyu mwanamke alikijua, hata kama nimekosea sana kwenye maisha yangu, lakini as long as nimepata nafasi ya kuencounter na Yesu, basi ya kale yamepita na sasa nimefanya kuwa kitu kipya, na kwa namna hiyo nimevaa ujasiri wa kutoka na kwenda kumhubiri Kristo. Na ukisoma mstari wa 30, maandiko yanasema basi wakatoka mjini wakamwendea. Kwa unaona, baada ya huyu mwanamke kwenda kuambia watu kwa habari ya Kristo, watu walitoka kwenda kumwendea Kristo. Kwa hiyo tunamwona huyu mwanamke aliinjilisha, pamoja na kwamba alikuwa na vitu ambavyo alivifanya kwenye jamii, kuna namna alikosea, kuna namna inawezekana jamii ilimcondemn, lakini baada ya encounter yake na Yesu tunaona maisha yake yakibadilika na kumfanya kuwa mtu ambaye aliweza kumuinjilisha Kristo. Tunamwona namna ambaye aliweza kuvuna souls kuenda kwa Kristo. Kwa hiyo huyu mwanamke atufundishe, inawezekana kweli kwenye maisha kuna mahali tulipita tukakosea sana. Hata tukijiangalia wenyewe tunaona kabisa ule ujasiri wa kutoka kwenda kuongea kwa habari ya Kristo hatuna. Ule ujasiri wa kutoka kwenda kuongea na jamii hatuna. Ujasiri wa kutoka kwenda kuzalisha hatuna. Lakini huyu mwanamke atupe kujifunza, hatupe kutupa ujasiri kwamba hata kama tulikosea jana, Mungu anapotutazama leo haitazami jana yetu. Kama ambavyo tunamwona huyu mwanamke baada ya encounter yake na Yesu alibadilika na kuhubiri Injili. Kwa hata sisi tunapokutana na Mungu, tunapo encounter na Mungu, tunapoamua kuyaacha maisha yetu ya nyuma na kumgeukia Kristo, Mungu anatubadilisha na neema yake inatusaidia. Kwa sababu ukiangalia kwa namna ya kawaida, namna ambavyo huyu mwanamke maisha yake yalikuwa, isingekuwa rahisi watu kulipokea lile neno ambalo alikuwa analihubiri. Lakini kwa sababu ali-encounter na Yesu, ina maana kuna neema ya Mungu ambayo ilimcover, ikampa hata sauti yake Kusikika. Kwa hiyo inawezekana ukijitazama unaona hakuna namna watu watanisikiliza, lakini unapochagua kubadilika na kumgeukia Kristo, kuna neema ya Mungu ambayo hiyo neema itaisaidia sauti yako kusikiwa na kusikika, na watu watamfuata Kristo kwa sababu yako. Ndio maana tunaona hata kwa Paulo kwamba pamoja na kwamba alikuwa ni muuaji, lakini the moment alipo encounter na Yesu na kuamua kubadilisha mfumo wa maisha yake, tunaona namna ambavyo alifanya kazi kubwa sana kwenye ufalme wa Mungu. Lakini pia hata ukisoma kwenye Agano la Kale kuna mwanamke anaitwa Rahabu, na maandiko yanatuonyesha kwamba alikuwa ni mwanamke kahaba, lakini tunamwona kahaba huyo huyo, tunaona Mungu akimtumia na tunaona kupitia yeye familia yake ilikombolewa. Kwa hiyo sio tu kwamba Mungu anaweza kufanya kwako, au sio tu kwamba Mungu anaweza kukutumia, lakini pia kupitia wewe ambaye jamii inakuona haufai, jamii inakuona haustahili, unaweza ukakomboka sio tu wewe, bali hata familia yako inaweza kukomboka kupitia wewe. Kwa hiyo mimi naomba nikutie moyo ya kwamba haijalishi nyuma umekosea kwa kiwango gani, lakini maandiko yanasema tazama, ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Wewe sio yule wa jana. Mungu hakutazami kwa makosa yako ya jana, lakini Mungu anakutazama kwa wewe wa leo. Ni namna gani leo unaweza ukawa na utayari wa kumhubiri Kristo, lakini ni namna gani baada ya encounter yako na Kristo unakuwa tayari kubadilisha maisha yako na kumfuata Kristo. Kwa hiyo kupitia wewe watu wanaweza wakaokoka, kupitia wewe watu wanaweza wakatiwa moyo, kupitia wewe watu wanaweza wakapiga hatua moja. Mungu anaweza kukutumia in a different way kwenye maisha ya watu wengine, na sio tu kwenye kuhubiri Injili, lakini pia hata kwenye kazi nyingine za kijamii, hata kwenye kuwasaidia watu wengine, kwenye kuwatia moyo, kwenye biashara, kwenye maeneo mbalimbali Mungu anaweza kutumia, kwa sababu Mungu anatutumia in a different way. Kutumika na Mungu sio tu kwenye madhabahu, sio tu kwenye makanisa, lakini Mungu anaweza kutumia kwenye eneo lako la kazi. Mungu anaweza kukutumia kwenye biashara. Mungu anaweza kukutumia mtaani unapoishi. Mungu anaweza kukutumia kwenye magrupu ya WhatsApp. Mungu anaweza kukutumia Instagram. Namna yote ile ambayo Mungu anaona inafaa kukutumia, Mungu anaweza kukutumia as long as utafanya maamuzi ya kutokukaa hapo, kuto kukaa kwenye kutuhumiwa, kuto kukaa kwenye kuonekana haufai. Utakapoamua kusimama, utakapoamua kuvaa ujasiri na utakapoamua kuangalia kesho yako na sio kugeuka kuitazama jana, uwe na uhakika Mungu atakutumia na kupitia wewe maisha ya watu wengi sana yatabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nichukue dakika moja na kuomba kwa ajili yako. Mungu, asante kwa ajili ya kila mwanamke, kwa ajili ya kila binti ambaye Bwana umempa nafasi ya kusikiliza ujumbe huu. Nami Bwana ninawaleta mikononi mwako kama ambavyo ulimwambia mtumishi wako Joshua, kama ambavyo ulimwamuru kuwa na ujasiri pamoja na uhodari. E Mungu, ukawape ujasiri, ukawape uhodari wa kufanya kazi yako kwa uaminifu kwenye kila eneo ambalo Bwana umewaita kwenye maisha yao, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye kalia. Haijalishi walianguka mara ngapi, haijalishi walikosea kwa kiwango gani, haijalishi ile namna ambayo jamii imechagua kuwatazama, lakini Bwana tunajua wewe ni Mungu ambaye unaturehemu, wewe ni Mungu ambaye unatusamehe, wewe ni Mungu ambaye unatupa kuanza upya. Mungu, ukawape ujasiri, ukawape uweza, ili Bwana wakafanya yale ambayo Bwana umewakusudia wafanye katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, ukawape utu upya, ukawape nguvu za kuweza kutenda kazi yako kwa uaminifu, kuweza kufanya kazi yako kwa ujasiri kama ambavyo Bwana ulimsaidia Paulo. Mungu ukawasaidie na wao. Mungu, tunasema asante, tunalibariki na kulitukuza jina lako takatifu. Amen.